Most of you hapa kwa hii app mnakuja mkipiga kifua, mlifanyiwa vitu zenye mlifanyiwa, hamkujifanyia. Sisi tulijifanyia. That is the difference between mimi na nyinyi. Hatukuwa na wazazi wa kutulipia ndege, hatukukuwa na familia ya kutuleta US. Mimi nilijileta. Guys, the difference between me and so many of these people, I did everything for my fucking self. All the way from Qatar, Dubai to the US. Na effort ya nani? Yangu. Si effort ya pesa ya mama mtu. You feel me, baby? Before mni analyze, before mkuja kunianalyze, hizi ndevu zinakaja black zimepakwa rangi. Before nianalyziwe, Before mkuja kunianalyze, kwanza nikachukue nini? Before mkuja kunianalyze, wacha kwanza nikachukue gari. Gari imeacha hapo. Kia gari iko. Gari iko kwa jacket. Moja kwanza chukue kia gari. Amniro. Gari iko hapa kwa jacket. Gari iko wapi? Hiyo ni airport. Ngoja nichukue kia gari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Najua kwa pamoja, si ndio? So huyu jamaa na Tom ni mabeste. Huyu jamaa akakuja Seattle, akakuwa akasema, "Hey, niaje, niko Seattle." Akaambia Tom, "We tupige sherehe." Guess what happened? Alileta nani? Huyo chokora anaitwa Kamba Princess akamleta. Venye alimeet Tom, fall in love, aka instant alikuwa anataka mapipa. The girl was a flight attendant for fucking Emirates. That's how she ended up in the fucking States. Alafu akapata na Tom, akamwingisha Tom, alipewa kinembe the fucking same night.
Wow.
Akaingia box.
Yeah, she works for KQ. Not Emirates.
Yes. She worked for fucking KQ. Akaingia box. No. She worked.
Yeah, si Emirates.
Yeah. Akaingia box. Akampatia kuma. Jamaa I think alikuwa na akienda kumwaga dem akamwambia, "Si unipatie mapepa ya US."
Rudi.
Akienda kumwaga aliambiwa, "Nipatie mapepa," akasema ni sawa.
Roach amerudi.
I thought you had a taste until Kamba Princess joined the church. Gosh.
Roach, hakuna evidence kama walifanya hiyo.
Hiyo imenihurt hata sita. Wait, that was disgusting.
No. Wacha nikwambie, Rose, I'm coming there.
I don't think I'll have you as a friend.
Now,
By the way, wacha nikwambie wewe ati analyze this bitch ass bitch.
It has put a bad taste in my mouth. Gosh.
Analyze this motherfucker. Wewe kazi yako ni kuanalyze vitu.
It has put a bad taste in my mouth.
Wacha nikwambie mimi na
Let me tell you something, yeah? In as much as you can fall for someone, you still will be tempted to have sex. But still in your mind,
Sahi ako huko amemita juu ako hapa.
Shikate, I vote for waiting.
Kwenda we mzee pum.
Surely, why does Steve Knight think he's so special, you know? He's not at all. Steve Knight is not any special at all, at all, at all. People will talk about the stupid things you bring on these spaces because they can. And you think you're interesting, you're not. People are watching and listening, you're making a fool out of yourself. Oh, thank you so much. Whoever sent the 10K, appreciate you. I'm not gonna call your name. 10,000 from DK. I'm just gonna say the initials. Thank you guys. Thank you, thank you, thank you. Guys, so far we are about 40K. We're about at 40K. Steve Nice is actually trying to cover up for something. You know, he's inferiority complex, you know. So he has to come and pretend like he's Steve Nice is not special at all. And nobody has time for him, by the way. When people talk about him, actually people watch him, all these things, just watching how he makes a fool out of himself, but it's not any important at all. Pandora amemaliza live. It's someone that you don't want to give much of your time because I think he rides on such, eh? Maybe that is someone I cannot have a back and forth with at all, with all due respect. So I'll have my opinion over him when I want to, but I can never have a back and forth because then there's no difference between me and him. So I'll give myself my own respect. Vipi kupenda raha?
Poa sana ati mambo.
Poa sana, mambo.
Poa kwema.
Aki nimeng'olewa meno.
Oh.
Kwa ndio kung'olewa meno yangu ya mwisho ilikuwa ina mashimo shimo, nimeziba nimechoka.
Wow.
So niliamua ni nini? Niliamua ning'oe. Has anyone seen Sakena? 'Cause she was the one who was to be the MC, simuoni. By the way guys, so far I've had about 20,000 tumetumiwa. Watu wametumiwa wataki kutajwa. So we appreciate you guys. I can't even believe it. Thank you so much. People that have sent, I've asked their names, not done the initial. Someone has 10,000, another person. Yeah, Furaha Tele, you know, yeah, I had to kwenda kuitoa cause nishaiziba twice, so ilikuwa nikikula ina food ina, hata in fact I stopped eating from that side. So leo
Na ati utamanage ku host live jameni?
Simko, mimi I'm not even staying long.
Oh, ni mchango and then you end.
Yeah, I'm trying and then I have a break. You know, in the UK, dentists have, could get even a dentist appointment. Government is very expensive, so I had to go private. You know, one of the worst things there is in the UK is the dental support. So ilikuwa imezidi kufura, ukikunywa hata kitu baridi, you know, in fact ilifika point nikikunywa pombe na kunywa na straw apart from whiskey. But sometimes hiyo nataka tu kunywa hivyo and then it gets there and then the pain. So I said I might as well just pay niende nitolewe hiyo route whatever.
Wanga sober but ananikalianga tu somehow somehow. Lakini si dem anakunywanga. Kuna dem I think amenyoa nywele. Si dem mawig. Na Biggie alisema they have been in a relationship for the longest. Sio Queen A. Nani ati kuna kitu ingine pia I noticed. Not Queen Frida.
By the way, Na Senje comedy.
Pia Senje Comedy alikuwa anakula pesa za Biggie. Unaona he has a thing kupeana pesa just like that. But anyway, ni pesa yake.
Hi Dennis.
So that's why nilikuwa nasema Aro alikuwa anamkanya. Ehe, Tokyo. Thank you Bluey. Huyo dem anaitwa Tokyo.
Oh, ako Kenya?
Eh, ako Kenya. Huyo ndio dem walikuwa na have, they have a relationship na Biggie. Na si mdemu utampata wakirushiana maneno na mtu yoyote na mwanamke yoyote.
Huyo Tokyo ni baby mama wake?
Hapana, si baby mama wake, ni dem wana push na yeye. Anakuanga kwa live zake on and off, hautampata every time.
Dem ako msumi amejieka poa, hana kelele, atakuja tu kwa screen yako hapo, anaongea visoft soft, utampata wakirushiana maneno.
Oh, ni MTZ eh?
Hana maneno.
Ala, na pesa ya Nabente ya ice cream. God, Biggie.
Ati fulani ameandika. Oh, na bento ya ice cream 10K kila wiki. We. So nilikuwa nasema natajao madem kwa nini? Because of Kupenda Raha amesema mbona amekach na Arwa. It's because Arwa threw it on his face. You're doing all this while baby mama you're not able to buy.
Most of you hapa kwa hii app mnakuja mkipiga kifua, mlifanyiwa vitu zenye mlifanyiwa, mkujifanyia. Sisi tulijifanyia. That is the difference between mimi na nyinyi. Hatukuwa na wazazi wa kutulipia ndege, hatukukuwa na familia ya kutuleta US. Mimi nilijileta. Guys, the difference between me and so many of these people, I did everything for my fucking self. All the way from Qatar, Dubai to the US. Na effort ya nani? Yangu. Si effort ya pesa ya mama mtu. You feel me, baby? Before mni analyze, before mkuja kunianalyze, hizi ndevu zinakaja black zimepakwa rangi. Before nianalyziwe, Before mkuja kunianalyze, kwanza nikachukue nini? Before mkuja kunianalyze, wacha kwanza nikachukue gari. Gari nimeacha hapo. Kia gari iko. Gari iko kwa jacket. Ngoja kwanza chukue kia gari. Kama ni roho. Gari iko hapa kwa jacket. Gari iko wapi? Hiyo ni airport. Ngoja nichukue kia gari. Kia gari wapi? Ngoja tukwa kuchukue gari. Chui chui chui. Eh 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 eh. Mimi mnaniambia shit. You guys have mmenikalia for hii miaka. Hizi miaka zote, miaka nenda miaka rudi. Big Daddy kinyongi, Big Daddy cha upara, Big Daddy cha ukimwi, Big Daddy cha chi. Yo! Hii 2026 tunavuka na nyinyi. Navuka. Kwanza nikutane na moja wenyu. Nikutane na moja wenyu hapo nje. Na mkanyaga na hii gari yangu. Wapi? Nabadilishia kamera. Nikutane na moja wenyu. Sasa nionyeshe plate. Nikutane na moja wenyu na mkanyaga na hii gari. Maumbo wa nyinyi. Wenye mmepewa kila kitu na wazazi, mnakuja mpaka kupigana na wenye wamejistragulia kujitafutia mali. Some of us, we started from nowhere. We didn't have no fucking support from family, no fucking support from neighbors, no support from nobody. Tulijitafutia. Arwa, hii ni yangu, hii si ya mzazi. Hii ni mimi nimejitafutia. Unanisikia? You feel me, baby? This is my fucking effort, motherfucker. This is my shit, my own fucking shit nimejitafutia. Sikupewa na mtu. Japa kuniambia. Watu mpaka mmepewa kila kitu, mmepewa pa kulala, chakula na kila kitu. Bado mko na mdomo mnataka kupeleleza watu wamejitafutia mali. Ama bibi mama mnashindaga mkiniambia those are US citizens. You know, they can get anything they want in this country from those kids. Arwa, those kids wanaweza pewa anything kwa hii nchi. They can get it all if they want to. Bwana ngojeni wake hapo niende pale mbele. Hold on. Kaeni hapo. Maumbwa nyinyi. Kazi yenu mnataka tu kuchokora watu akili kila saa. Let me go park this shit right there. Yaani mko tu na mdomo, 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 mdomo 48 hours a day. Hakuna hata vile siku mtu anaweza enda kwa choo na amani. Kila saa ni story, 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 story. Tena charazia hapa ndani ya gari yangu. Nataka kuambia leo difference between mimi na nyinyi. Nyinyi mlipewa, you guys were handed over everything. Sisi tulijitafutia everything from the scratch. Haya. Tumefika hapo. Haya, wako wapi hao mashoga? So let me tell you motherfuckers one thing. The difference between me and some of you, the difference between mimi na some of you, nyinyi mlipewa vile vitu zenye mko nazo. You all came to your parents. Some of us here, somebody like me wenye wananijua from Shauri Moyo, Cookie, Tulikuwa hapa tukipiga story na wewe. Sitaki kumwagikiwe na damu. Are you okay? Cookie, unataka kumwagikiwa na damu? Cookie.
Me, I'm okay. Kwani people
Sitaki kumwagikiwa na damu. This does not concern you unless you want to be in it. Hao wanashinda kina
No, I wanna be here.
Watoto watoto all the time.
Una mute.
Cookie, Cookie. Cookie.
Yeah.
Ukishapanda juu mute, ukipanda juu tuna communicate. My kids in America are doing well. Regardless of kenye mama alikuja kusema, I can honestly tell you American kids, Cookie, kuna kitu inaweza itwa EBT, wanaweza pewa housing, wanaweza pewa every fucking thing, they're accessible to it. Any child that is born in America can access anything that they want.
Let me tell you one thing.
Unasikia? I don't know why the fuck juu baby mama alikuja akasema kitu. These people are riding with this story. This is an old fucking story, bro.
Okay? Biggie, I want you to stop.
They know. Wenye wana usiniambie ni stop, Cookie. Wanajua kama mama mtoto alikuja complain, alicomplain because she wanted, not because hakukuwa na options. This is a place where these kids can be given anything. Anything. Kama uko hapa US, guys, those of you that live in the US, you know that shit. America is where you can, this is the place that has privileges to anything. Na mimi niliwaambia, you all motherfuckers that have been here, mkinisupport, mkinikopesha hapa pesa mnakuja kunianika, mkinifanyia kitu mnakuja kunianika. Saizi Mungu ameweza kunifungulia njia, bado mnataka kuniongelelea. Mimi ni mtu mkubwa guys, nimeturn 38, naweza tomba, naweza ongea na mtu yote nataka, hata kama niko na baby mama or not. That is my motherfucking personal business. You feel me, baby? So msikuja hapa kujaribu kunipimia maisha. You all need to leave me the fuck alone. Sa, kazi ya kuja kuniharakisha hapa sijui so and so. Arwa, you will not tell me how to behave. Nitaongea na mtu yote nataka kuongea na yeye. Nitaendelea na I will talk to any bitch I want to. It's not nitaongea but kwa my platform when I feel like. The fuck is calling me? Shit. Hold on guys, I gotta pick this one. Hello?
But hata nyinyi mko too much because Biggie is trying his best.
Mimi asubuhi matatu anaingilia video za mkundu.
What do you
Mimi hata si mind business ya mtu.
Time alikuwa hayuko job, mlimwingilia mkamteteza, ametafuta kazi, bado mko kwa shingo yake. Huwa mnataka nini na Biggie? To be honest.
Oh man, I got you. I got you.
Well, he's not supposed to date.
Guys,
Maybe you are not supposed to date because you have baby mama's baby.
Love you too, baby. Nimepiga simu na mtu mmoja anaheshimu, so you know what? Fuck that shit. You all talk the way you want. Gari yangu kaa hapo, baby girl. Cookie. Cookie ona baby girl. Unajua anaitwa nani? Nilimpatia jina, anaitwa Nyaugenya. Huyu anaitwa mamangu. Hey, anaitwa Chieng Lydia. Hey.
Mamako.
Hey, Chieng Lydia. Hey. Hey. Kuja hapa kuniringia na gari zenye nimenunuliwa na wazazi. Unajua ni gari ngapi nanunua US? Nimepoteza ngapi zilikuwa kwa jina za watu? Hapo nadhani this is my first car. You motherfuckers are fucking so fucking dumb, bro. Dumb, bro. Tafutia buda boss waambie vile mko dumb. Cookie. Sorry, nimeachana na hiyo slide. I'm good.
Wallahi acha, it's not worth it.
Not fucking worth it.
It's not. Biggie, you've come a long way. I even told you on your birthday.
Yeah.
You've come a long way. We've seen it. You've done it, okay? You've done, you've tried. Na kwenye ucheze part yako na ucheze, sielewi ni gani uende ucheze part. Is it like every time ukikuwa na dem ndo drama zinatokezea? So is it about kids ama is it about jealousy? Because at this point we need to be honest with each other.
Cookie.
Because ya leo it was about Pesh, to be honest. Sasa sijui mbona unacharazwa na watoto?
You know you're always my person. Cookie, hebu nikuulize. You know you're always my person. Cookie, hebu nikuulize. Why do people like dictating other people's life kwa hii app? Mimi kenye nafanya, mimi I'm grown ass man. I can do the fuck I want. You guys should thank me because nimewapatia so much tea. Nimewapatia maseries za tea hapa. Saizi mngeacha ni retire in peace. Me, I was retiring. I mean, I'm quitting the tea part. I just want to be me, do me, enjoy my small life before hii nini mnasema inimalize. You know what I'm saying?
But to be honest tu ma TikTok yenye mmekuwa pata kitambo mume watch yenye mmekuwa pata kitambo mume watch journey ya Biggie, mumeona steps amemake kwa life, especially this year. He's trying his best. Mnataka mumkate shingo ndo muone he's doing. Anyi pia huwa mmezidi. Wacheni kudetectia watu vile wataishi maisha yao.
Biggie.
Yes, baby.
Morning.
Morning.
Ni saa ngapi?
Yes, 8:15.
Haya, just don't do this, okay?
Okay. I got you.
Yeah.
I got you.
Yeah.
Bye. Bye, everyone. I got you.
Yeah.
I got you.
Yeah.
Bye. Bye, everyone. I got you.
Yeah.
I got you.
Yeah.
Bye.
That shit. I've had enough.
I've had enough. Imetosha. Watu wa move on. I moved on. I healed. And I accepted everything that happened in my life on this platform. I'm trying to move on.
We. It is not easy, Prezo. It is not easy.
And then people who don't even understand what I went through, how what happened happened, you don't know the genesis of what happened and how it started. My relationship with that guy was not normal. It was a trap. Mimi ndio sikukuwa mwerevu from the word go. Nani anakuja kukukatia na mabibi zake wawili and you give in to it like a blind idiot? Who does that? Watu hawajui genesis.
Alikuwa anajua kitu yenye alikuwa anatafuta.
Of course, watu hawajui genesis ya story yangu. Naomba, I am not clout chasing. I have buried that hatchet and I have moved on. I just want to move on with my scars. If you know nothing about my scars, usipande platform kunitupia maneno. Sina ukona mtu wote hapa. I carry my shit and live with it every day.
We. Lakini hiyo platform nao ni enemies walikuwa wametatu hapo host mwenyewe. Hakuna vyenye ungetetewa, Prezo. Hakuna vyenye ungetetewa.
Mimi sikuenda huko kutetewa. Sikuenda hapo kutetewa.
Hakuna venye wangefanya ionekane huo ndio umekosewa. Ingekuwa wewe ndio ulikuwa umeongea, wangecheza hiyo kitu mara moja. Hawakuwa wanataka kucheza juu hawakutaka waonekane au wengine ndio wamekukosea.
Hii TikTok ni kubwa. Why don't people just find their comfort zone and wafanye mambo yao? TikTok ni kubwa.
We. Anyway, wamepata yenye walikuwa wanataka. Imagine. Wewe umekasirika, but wao hiyo ndio walikuwa wanataka. You address them. Ndio wasikike.
I didn't go there to address anybody. I just went there kuambia huyu mwanamke awachane na mimi. Full stop. It is enough. It is enough.
Umepea tu mboka sasa. We. It is enough, but unafikiria they feel for you. Wao hivyo ndio wanataka sasa yani wa feel like imekuguza.
I will not address this issue anywhere. And that is why sikufungua live yangu. And maybe that is what somebody is trying to trigger.
Yeah.
This is nothing to talk about. Itaniletea nini? Itaniletea nini?
Hakuna, hakuna, ni stress.
The aim is nifungue live nianze kurant.
Ni stress tu.
It is not happening. It will not happen. Jina yangu ndio watu wawache kutaja. Watu wafanye mambo yao without my name. Hiyo tu. Mimi sitataja hii kitu when nikifungua live yangu unless I'm stupid and I don't learn from my mistakes.
We. Hebu tukule Christmas na amani.
Alafu mwingine anakuja hapa ananiambia ati "Umejiaibisha. Nimetombana na babako. Babako alinitomba.
Nini vyenye sasa wamekutusi huko juu, Prezo.
Wacheni nijiaibishe because I am defending myself. Kama nimebeba jina ya mtu nikaenda nayo huko, huyo mtu anifuata niulize, why did you mention your name, my name there?
I think watu hawakuona vizuri venye umeenda ukacharaswa huko tena, yaani umejiweka kwa enemies katikati.
No, I didn't care about who like me and who don't like me. I cared about telling somebody to move on. They were up to destroy me and make me vanish, and I didn't. So, watu wa move on.
But wanajua hawezi move on bila kutaja jina yako. Hiyo vitu zaa sitasonga mbele. You have to include Nyako. Ni kama wewe ni inaitwa aje, Royco mjuice mix. Lazima uweke kanini hapo ndani.
You know, you guys, you don't know what people go through on closed cameras. You don't know.
Si rahisi I know.
Kila mtu Kila mtu ako na struggles zake out of camera. I'm having my own struggles. I don't talk about everything on camera. Hamjui vile ninaendelea sahi. You don't know what I'm going through.
So do you think people care? Your emotions.
Nobody cares about my emotions, and that is why I have to tell somebody to stop. It's enough. How many times do you hit somebody? How far can you go? Kwaherini.
Just focus.
Leta hao Wakuuliza alienda kufanya nini huko. Mtu aniongelele kama mimi ni mamake. Bye.
Gaming, thank you. We. Ehe. Hawezi wakanyamanza juu lazima wa mention jina yake, akubali asikubali, kuongelelewa lazima. Juu mtu akitaka kufanya anything hapa lazima jina yake imentioniwe, then we continue. Haitaisha. People rejoice kama umesikia vibaya. Kama umelipuka hiyo sasa ndio wanataka. Sasa watu wote mmepanda kwa guest, mna request Prezzo ameshuka. Mnataka bado kupanda? Hebu ni wa drop nyinyi wote. Kama mnataka kupanda tena mpande tu, kuna wengine wanaletwa hapa na taps. Tap tap the screen, muninini, muniatini kila mtu na mtu msituache hapa zero. Sasa nimewa drop, mwenye anataka kuongea sasa apande vizuri. Sawa. If you want to panda kuongea you can panda. Nyako should give them blackouts. Lakini anawapea pia kila siku. Imagine si eti ni siku moja wanamuongelelea. Eh? Kuna time inafika hata wewe unasema it is enough sasa. Kama ni kuua mnataka kuniua, nyinyi niueni sasa. Just kill me. Nimalizeni. Eh? Sometimes unasema it is enough. Oh. Karo unataka kupanda? Hebu mwenye anataka kupanda comment hapo chini. Kwa wetu wengine mnakuja tu mnajipata mko kwa guest, hatutaki kuchoma. Hebu. Yeah, if you want to come up, hebu type hapo kwa nini? Kwa comment. Sasa.
Akinyi watu. Kunya
Okay, why drop her though? She was right here.
Ni nani? Ni Mama Lida anamdrop.
Mama Lydia, just let her come and speak. Oh yeah, Mama Lydia. Sawa, Mama Lydia, usimdrop, please.
Babe.
Ah, Mama Lydia. Ah.
Hapana. Mimi ni flower girl lakini sijafanya vitu zozote na Biggie. So wachana na mambo ya maflower girl. Mtukome sisi maflower girl. Sisi tunakuanga kwa platform as flower girl.
Msikome. Wewe favored. Hiyo ni familia bwana. Wewe unaona kuna flower girls hapa. Huyu ni baby mama, baby mama huko chini na huyu ndo the new love of Awanda's life. Flower girls unaingilia wapi? We koma wewe. Sasa mtadrop ya name mpaka sasa. Mtaniua, mimi sina nguvu walai. Wacheni hizo Mama Lydia, lakini acha. Ongeeni hiyo shit iishe like bro.
Wacha akuje aongee Mama Lydia, please.
Wacheni hizo bana.
Okay, Mama Lydia. Sikiza tu.
End twende.
Okay.
Ati nini pesa sasa bigi angushe live. Tuba Pesh koma.
Ati, Bigi tuende.
Pesa na wewe tukome. Eh? Tunajua unampenda lakini live
Leo sina nyota, nyota imeitolea.
Bigi, angusha hii live yani, like when you have your two baby mamas out here. I'm gonna know you're a punk.
Ah, stop it.
Are you kidding me? Ati Bigi tuende.
Bigi jaribu kutuangusha pia we uone.
Ai. Ati Bigi tuende.
Nyinyi piganeni huko lakini msinijaribu kunizimia live kwa upuzi wenu. I beg. Mapenzi yenu huko huko. Mimi nataka kuwa fan.
Utafungwa wengine by the way, like mkitadhani ya Bigi tuende.
Mimi
Eh, eh,
msanii wale.
ah, ah. Yani
Nyi pimaneni nguvu, mkimaliza kupimana nguvu mtatulia, maana at this point
eh, ati Bigi tuende. Mwende mwende wapi? Ah,
Nora, Nora,
ati Bigi, uko job. Ati Bigi twende. Mnaenda wapi?
Nora koma pia wewe. Si anaenda kuongea kwa video call.
Ah, ah, ah,
Akina mwana mbavu.
eh, ukiwe nawe. Ati Bigi twende. Ah, ah, ah,
Mtume ni inbox, hebu inbox tena hata kama ni hai ndo ni yake nisome.
ah, mm, eh.
Ai jamani.
I can never see that this life off.
Eh,
Anaenda wapi? Ah, enyewe. Hey, hey. Ah, ah. Oh, you go kill me today, oh.
Mtu mwenye ameni inbox ni inbox.
Alikuwa hapa, hakukuwa na anything kwa macho, nothing, absolutely nothing.
That's the moment nililala silifura.
Sasa macho imefura from nowhere, imefura tu from no fucking where, imefura.
But it's not painful. It's not.
That is not the case. That is not the case. Your face looks like ulipunchiwa, somebody punched you. Hiyo ni kama ngumi.
No. I fell. Yeah, it happens. Like ukiumia so okay. Uzi like ikikazwa ndio inafanya nifure. That is it.
Babe, wacha nikwambie kitu moja. Can I tell you something? Unaona hapa kwa nini? Hapo malilishonwa. There's a place hapa kwa ni kama ulipiga hapa chini, ulipiga head.
Yeah, si nilipiga hedi na side moja like literally.
No, ulianguka na side moja hapa ikashonwa. But you see the front of your head, hizi ma vile mimi umekifani yako nikisema sijui you have horns and stuff.
No, hapa sina shit.
Si ipo huko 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 mali kuna dent.
Yeah, it's okay.
You see there's like it's somehow it's swollen hapo juu ya hapo mali unashika.
Hapa. So of course this side is painful.
Sasa babe utafuraje macho?
Ah. Mwende spot up
Mbona I swear to God, mimi ndakupigia simu nikosane na wewe.
Amechapwa yani chapwa na eh?
Nakupigia simu na nitakutukana huko kwa simu bro. What the fuck is going on? Uni nani What the fuck is going on?
Ya nini?
Bro, una look kama umepanchiwa uso.
Whatever. I'm tired of explaining myself.
Queen A,
Yeah?
are you lying to me?
No, I'm not lying.
You know I'm your sponsor, I'm your manager, I'm your boss.
And I'm your caretaker.
Hii si ngumi Biggie, si ngumi, nimeconfirm.
Uko sure si ngumi? Oh, si ngumi.
Ni hiyo stuff ina affect macho, hiyo yenye iko hapo juu.
Na ina affect mimi macho yangu iko imefura nikitoka.
Hata sister yangu ashaiumia hapo hapo hivyo penye ameumia, alafu macho ikakaa hivyo. Si ngundi.
No, nikilala like vile nililala ndo niliamka, like ni kama nililalia.
Yeah,
Ndo nikaamka ikakuwa whatever.
I swear Nyango.
nimeelewa. Si ngumi.
Sijagongwa mimi.
Oye pole aki we inaharibu face card jamani.
Nasikia kugongwa.
Riswa huyo shetani na tunaelekea Krisi Day.
Nitapona.
Eh, utapona.
Nitapona, unajua utateka. Hmm?
Lakini itabidi umepunguza kamnyweso ndo ukwangu unalala ukiwa sober ndo usifinye tena.
Kwani nilikuwa mlevi? Mimi sikuwa mlevi. Sikuwa mlevi.
Si ulikuwa umelala, si ulilala ulizima jana, sasa ukafinyilia. Jana ulikuwa umezima.
No, sikuwa mlevi jana mimi.
Jana tulipiga naye shots za Queen
Ulizima si nilikupigia hukuchukua simu mara mbili, ulikuwa umezima.
Tokyo, can you come up please?
Nilikuwa nimezima wapi?
Nasema jana venye ulitoka hapa kwa Big Daddy, si zilikuwa zimeshika, ukaenda ukazima.
I'm fucking stressed on your behalf, bro.
Nikalala.
What the fuck is going on?
Sasa venye ulilala, ukalala kiholela holela, ukalalia hiyo macho, si ndio?
Yeah, something like that.
Oye, pole. Gosh.
No,
It's not normal. It's normal where? Pole Queen.
it's okay.
Huyu Queen itabidi tumwandikie maid ama nini Frida?
Jia?
Yeye ako na mtu anamwangalia vizuri, ako sawa. Huoni venye hata ananona vizuri, ameongeza ongeza.
Ananona wapi na madent kwa kichwa kila mahali. Nawe anamwangalia vizuri.
Ai, ako na sister yake hapo anamwangalia poa.
Si zake na madent kila mahali, kila kuchao ni madent madent madent. Queen, tukuandikie nini?
We?
Tukuandikie house girl.
No, I'm okay. I'm
No, we can just write somebody to watch for you. We can write somebody to watch for you. Akusaidie na basics.
Labda mumpe helmet peke yake juu eh.
Tukutafutie tu dem atakusaidia na vitu na akiwatch because najua oh, mazee ukiendelea hivi mazee this is too much injury in a short time, bro. I'll watch for her. Wewe na wewe kizungu ulienda wapi nani? Ilungu nao. Wewe Mbarikiwa, which school did you go to? You will watch for her. Mbarikiwa, hiyo kizungu yako hata kupata nayo kazi industrial ni ngumu. You don't watch for somebody. It's like utamwachia mpira alafu mwambie. Hebu sema kizungu vizuri tafadhali. You will watch her, not watch for her. Watch for her is like watching something for her and then unamexplainia kenye uli watch. Yeah. Ah. Kizungu ulisomea South Africa kama Uganda. Ni wale wa Museveni, mnaongea backwards. Mnataka tuwaelewe. Tumechoka. We are going through it. Our head is not working. What happened again, guys? She's saying it's infection from the eye that is a infection from the stitches of the head that are affecting her eyes. Well, I don't know how much that is, but that shit, macho ingekuwa imefura, ingekuwa red. This looks like a red eye.
No, unajua ingekuwa ni kugongwa, ningekuwa na black eye.
Tina,
That's what I'm telling you. Ingekuwa black eye kama ni kugongwa. But
ulinicall asubuhi ulikuwa unasemaje? Siku nilipata I got a missed call.
mi sija call mimi.
Somebody call me with your phone.
No, me I've been sleeping the whole like entire whatever.
Have you been taking your medications?
Yeah.
How are you feeling so far?
Hmm?
How are you feeling so far?
Ni uchungu tu like penye niligongwa hivyo tu.
Okay, nakuuliza tena.
But sasa unaona nikishikwa like whatever ina turn red skin like nikimishandoliwa.
What do you mean? Oh, so somebody amekumishandle. Now you're confirming my doubts, right?
No, listen, kwani wakati nilikuwa nashikwa si nilikuwa nimekataa nikashikwa vibaya nikamishandoliwa.
Ulishika huko kwa red, umekuwa red saizi.
When I was talking to you yesterday.
Niko red huku kwa mikono, huoni mikono huku iko red.
Chris Atiali.
Ndio nikushikwa vibaya. Wow.
So wacha tu nikuandikie nini mchungaji. Ni mimi ndalipa, sio wewe.
Ah, like making fun of everything.
I swear to God I'm serious. I'm not making fun of shit. I'm fucking serious. We can get a rat here and she'll be ratting on you. I mean, like, if I'm employing somebody, then they have to rat for me on you. I mean, to rat for me on you. I mean, to tell me a business because I'm paying them. But hautamvuta juu wewe sio unalipa, mimi nalipa. I'm the boss here.
Wow.
My guys, yeah. My odogo ntume tu live goal moja. Maura, nataka tu wacha ni pin. Maura, just send me one flying jet and I'm done for the night. So, okay, Queen, I'm serious on a serious note. I think I should get you somebody who can look after you because you are hurting yourself.
It's just an accident. Kwani ni nani haumiangi?
Si mtu tu mtu utakuwa unatembea naye. You're not even paying them. Mimi nalipa. You don't do shit.
Hata natembea nikienda wapi?
That's the question. Hata unaenda kutembea ukienda wapi? But you're always in the house hurting yourself, girl. Come on. Kuna hata nikwambie ukweli, what most people have told me that it's hard to say, but this is the truth. They're telling me that I'm leading you to your grave.
Wow, how?
Because I'm always there when things are happening to you. Tunaongea, we talk about these things as fun, but effectively itakuwa true someday.
It's funny.
Kuki hajapigwa ngumi, amesema ni effects ya hiyo nilichorwa, hiyo mshono ya kichwa. Kuki, she wasn't beaten. It's an effect of the stitches that she has on her head. She hit her head down. They had to put some like couple of stitches in. Hakupigwa. Ameconfirm si ngumi. So what do you think? Should you get somebody to my dogo? My dogo is here. Kuki ni effects za hizo stitches zenye alishonwa kwa kichwa, si ngumi. Hata mimi I remember nikitoka surgery nilikuwa nimefura. Somehow macho yangu moja ilikuwa imefura na nilikuwa nimeshonwa huku juu. Hiyo that one I can even pull the picture. Ni effects of the hata nikauliza, I was even asking. Acha nitolee picha yangu moja. Muone. Hiyo si nini, hiyo si kugongwa. But ni vile tu yeye ni light skin, so everything shows up and looks messy, man. Damn. Looks like you've been run over with a train. Yaani niliona picha yangu leo nikajihurumia, I was feeling sorry for myself.
Cookie. Cookie si ngumi, trust me, si ngumi.
Si ngumi Kuki. Ingekuwa ngumi tungeshajua. We are investigators.
Nice. This is the perfect.
Si ngumi, si ngumi, si ngumi na nini? Si ngumi Kuki. I remember from me, mimi one side hata macho ilikuwa imefura, nikauliza daktari, is this normal? And they were like, yeah, with veins and stuff and war stitches. So kwani picha za surgery ziko huku? Hapa nimepita time ya surgery, damn. Ya Kuki si ngumi. Tumeuliza uliza maswali. Si ngumi. Na ndio hii. Mnaona hata mimi nilikuwa nimefura macho ti. Na hapa nikipewa la itaonekana vizuri kweli. Hizi ni videos, hakuna picha. Sasa nataka that was one picture. Mnaona hapa. Guys, hapa nilitoka surgery and nilikuwa Swallow face, my face was swallowing like nobody's business. Si ngumu. Yeah, I was just straight from the surgery and you can see nilikuwa but nani macho moja ilikuwa imefura. Unaona mapua na macho imefura. Hapa kwanza mkuja mniongele. Nyinyi mazimi naweza shika moja moja mnapiga risasi za mkundu. Tua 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 kwa sababu mko na mdomo na mjua hata vitu zingine people are going through. That is not hiyo si ngumu, hiyo ni surgery. Ndio effect ya surgery, effect ya kushonwa ndio inamu affect. Si. Can you compare?
Mbona amefura macho?
What do you mean, can I compare? Sema?
Queen, what happened?
Ni effect ya surgery, babe, ndio inamu affect. Unajua after ameshona those things are they don't just go away.
Guy.
Kupona blood clot from veins to veins before they connect.
Juu jana alikuwa poa.
Unaona hapa mimi nilikuwa nimefura macho after surgery.
Eh, by the way kama mtu fura macho.
Yeah, zina affect because the veins that are running through your brains are the same veins. So and hapa nilikuwa na manini na hapa ndo sasa nilijua ni mwisho wa dunia. Mungu naye ni nani jamani?
Wa? Tupige shoto, babe.
Funga kamera basi tupige shoto. Guys, that was me few months ago. Na address kama niko kwa kitanda nimekula chakula hospitali, mamache imefura. Ona mkono imejaza bandage.
Umefura hadi uso.
Wacha nikwambie Queen Frida, this is the most painful thing you can go through. Hizo masurgery, bro, after hiyo mazee, hizo anesthesia zimeisha, nguvu ya madawa zimeisha, bro, you are facing that. But you are allowed to be given pain every now and then. Utameja, how long are you going to be, how long are you going to hang on painkillers? Na painkillers zinafanya kazi sijui ni 10 minutes zimeisha nguvu. Ai, hizo painkillers zao pia ni kama zimerogwa. Nisijipare leo najifanya. Sasa nyingine mtanifanyia ni ya nini? Ni ya maisha labda, muni elevate.
Surgery ya maisha ni gani, babe?
Mnibuy Range Rover ya black.
Thank you.
Ah, befu ngwa kama tupige mashosi basi. Sasa tulisema leo ni siku leo. Queen naye pia. Queen, you are going through a lot. We are also going through a lot. It's okay. Tutasurvive sisi wote. We'll make it through the end of the year. Si mwaka inaisha.
Unajua naoga. So unajua mimi naoganga asubuhi.
It's even better. Tuletee nini? Tuletee bikini. Kwani tutaona za mwisho lini? Tumechoka.
Eh.
So guys, I think it's normal. Whatever she's saying, it's normal. It's just that yeah, ni light skin, so it turns her eyeballs red. But it's usually I saw me yangu, I remember macho yangu ilikuwa imefura na nilikuwa na bandage kwa kichwa which took them like 2 days to take it off because nilikuwa na deep cut inge bleed and that bleeding could have led to another reason of them opening another wound that they did not want to. Si mnaona hapa nilishatoka home. Nilikuwa live hapa mazee. Hapa nilishafika home na bado mnanikula mcharazo za mkuu.
Mtu huenda kutolewa uzi after how long?
Utolewe uzi mama, uzi na katika yenyewe.
Oh, inajitoa.
Uzi inajitoa koma.
Yeah, it will just determine. Unaona hapa nilikuwa nimefura uso.
Eh.
Hapa nilishatoka usi niko home na recover, but I was in pain, but the stitches, the swelling was still there. You can see my one of my left eye was still. Ay, mazee hapa niko fresh out of surgery. Na mnakuja mnanikanyaga hii TikTok. Wewe ni watu mlambe uso na shetani. Design mlikuwa mnanikanyaga.
Kwa kunanga huruma bigi. Eh?
Mazee mtini nimetoka surgery bado nauma hata kichwa hata stitches hazijashika mzee.
Kapunya.
Ile design
Hadi una nguvu ya kuongea vizuri.
Ile design nikicheka na stitches zinaweza achana. Maze nafinywa nafinywa na holy shit. You motherfuckers are fucking heartless motherfuckers, bro. What the shit? What the hell?
Alikuwa amekuinua, babe, kapunye. We.
Wacha kapunye. I'm sorry, but hey, this was fun. Ilianza na Dama after hiyo story ya nini? Hiyo story ya tulikosana. Woi woi woi. Dama na Steve wakanifinya mkundu mazee. Hey, wacha kapunye niokote sasa. Hey.
Na maze kichwa naye, kichwa iko na dent. Dent hata tusisahau Nyako pia alisema dent yoze. Ama mnataka kufikiria ikusemwa?
Kwanza huyo alikuokota.
Alinokora akasema hiyo kidonda yake isiwahi pona. Ioze na kufe.
Akufe.
Yake ya Mungu. Mungu naye ni nani? Me being alive, sometimes I feel it's a blessing, man. You all, I know some of us don't like me. But nani amekwambia me I like you if you don't like me? Motherfucker. Anyway, we move on. Zibebi, we are sorry. Umefika time yenye watu wanasalimiwa. Hizo ni salamu huku. So, Queen R, how many shots are you supposed to be going back for?
Biggie, Good morning.
Yes, mama.
Ah, ati good morning. Habari saseni.
Tuko poa na wewe?
Anasema I want followers in this account.
Oh, okay. Alafu mimi hapa akakuja akanicharaza round mbili maze. Mimi woi. Thank you.
Nimekufollow Zibebe, hebu ni follow back.
Okay, sawa, sawa.
I see we are friends here, so I don't need to follow you. Guys, able follow the baby. The baby needs account on that. Need followers on that account. Na mnifollow pia huyu Mora wangu. Mora is my new person. But shida ni mkidiscover new person kesho mnakuja kunini kuanza kusimp. Ni new gift wangu guys. Mpigeni follow. Baby girl, tufungue kamera tukuone. Ngojeni.
Nafungua ngoja kidogo.
Kwanza ulinidanganya ninunue kitu. Unajua mimi nimenyang'anya nikiwa naweka super kwa simu. Nikanunua hii margarita ina taste kama mkojo ya punda.
Ni nini umenunua?
Margarita. Ilifaa ikuwe chesa, si ati ilikuwa main, ilikuwa chesa. Nyaramba, Nyaramba mambo. Queen A. I hope you're taking a medication. Stick on those meds. We love you. You're gonna be okay, okay, baby girl?
Yeah, nitachukua antibiotics baadaye though.
Now, unarudi hosi when? Because I think at this point you need to be under doctor's watch.
As in how?
Because your health is deteriorating every day.
Okay.
You feel me, baby?
Mm-hmm.
Guys, follow Zibebi on that account and Zibebi pia wako na event. Zibebi, waambie tarehe ya event yako please. Follow her, follow her. Let's get her to 19 point 19 19. Let's get her to, we can get her to 8 8 to 2000. Yeah. We have a number here. We only need like 100 people. Follow Africa. Guys, follow Zibebi please. Napeana pesa saizi niliwaambia. Mimi kwanza nilikuja kuwapima akili ndio niwapatie pesa. I was starting with my story ndio mpungue alafu nipeane pesa. Guys, follow Zibebi.
It's January 10th.
January 10th huko nakuwa nimelipwa. If we get the baby to 2000 followers, she's at 9 1917. Napeana unga ya 5K. Alafu mkifollow sponsor wangu hapo chini Mwaura afikishe 5 na Mwaura una follow watu wengi. You need to unfollow those 500 people. Wewe sasa ushakuwa unatembea na maceleb na matajiri. We'll work it out anyway. Guys, let's get this baby to 2000. Let's get the baby to 2000. The baby is on the right left of Queen R. Alafu unga ipande. Hapa ni follow, I follow you. Seri Blue, kuna some people you can follow it depending on whether you like somebody's content or not, but all in all we make it happen here. That's why we are here. Can we get the baby to 2000, guys? We are at 1928. We only need like 100 more people to follow her. The baby ndio yako huko juu kwa next to Queen A. Aya, Queen A tupatie schedule ya daktari next.
As in?
Robert Wawero, I see. Robert Wawero, hizo ni bajana ulivalia. Hiyo bajana yana is going around, but I don't know who does it belong to.
Babe, tupige shoto nawe.
Tufunge kamera tupige shoto. Mimi niko ready kama ever ready. Na hiki bandangu leo kwa baridi, wacha nivae jacket. Nisipigwe na malaria nikijaribu kusurvive. Na babe, kwani uko kwa warehouse?
Biggie, huyo ni Cheryl.
Ha?
Hiyo ni ya Cheryl, ni ya Cheryl Gabriela yenye iko na Robert Waweru.
Si Cheryl, nilisikia ni best yake.
But ameweka picha yake.
They said it's not they said it's not her, it's her friend. Guys, tuko 1929. Can we get the baby to 200 to 2000? We only need 100 people, guys. Niko na 280 people. Ngojeni, niko na chai hapa nataka kupeana kidogo. Wacha tumalize historia. Can you follow the baby, guys? Na mzoeni Pesha Wanda. Wanda is my last name, so figure the rest out by yourself. We don't have lawyers. Babe, nikuwekee ngoma gani? Ile ya Nyagaya. Ah, no, no, no.
Ile yako unapendaga inaitwa aje?
Eka ngoma yote lakini pole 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 pole. Unajua nimetoka
No, nataka kuweka ile yako. Ile yako inaitwa nani? How do you call it? Give me its name.
kwanza, wacha ni chill kwanza, nimetoka 8 hours shift. Umesikia?
Mimi nimekaa the whole day, wewe umetoka 8 hours. Na nimedeal na mtu amevuta bangi na mimi sijavuta bangi. Nilisikia kumpiga ngoto, nimrushe nje, nimwambie, "You know what? Leo jishughulikie, nimechoka." But nikikumbuka napenda pesa kuzidi zaidi ya vita, nikaachana na yeye. Nika calm down. Nikamwambia sukari, shukisha pressure chini, tusije tukachoma na tujanunua ile nyumba tunataka kununua, na Pesh pia anakuja, tunahitaji pesa.
Yeah. This album is dedicated to all the teachers that told me I never
Anyway guys, let's keep on following the baby. Let's keep on following the baby. The baby akifika 2000 nawapatia unga ya 5K.
when they call the police on me when I was and all the niggas in the you know what I'm saying?
Team Unga, let's get the baby to 5K.
So
Nawapatia pesa ya unga leo.
It was all I used to read Word Up magazine, Salt-N-Pepa and Heavy D up in the limousine, hanging pictures on my Saturday, rap attack, Mr.
2 2K, 2K, sorry. You know what, baby, I don't understand with you?
Magic Marley Marl.
I don't fucking know how your heart is still beating after hizi ma Red Bull umekunywa 2000.
My tape top, we the bamboo, private stock, way back when I got the red and black leather
I don't know, I swear to God.
Nimekunywa tatu job.
with the hat to match. Remember
How do you even sleep? Umekunywa Red Bull hivyo.
you never thought that hip hop could make it this far.
Mi Red Bull nikikunywa nywele zinasimama, akili iko tight.
Now I'm in the limelight 'cause I rhyme time to get paid.
Mbona ndio itaki kutulia? Like I can't even do with Red Bull. That should be making my heart beat so fast like fuck.
When I used to eat sardines for dinner, peace to Ron G.
Anywho, guys, come on, let's keep on following this baby. We are 90 1933.
Buck start
We have 70 more people to go.
like you thought I would. Call a crib, say number good.
Can you get this baby to 70 more people? Mi kwanza mnaniudhigi. Hivyo ndio hiyo maana nashukishaka kila mtu alafu nifanye what I want to do, then I can bring people up. Because when I talk to people when they're here, you guys don't cooperate. Guys, follow the baby that is next to my Awanda there. She only need like 70 people to mfikishe 2000 followers. We are at 1934. Can we get her to 2000? That's it. 2000 peke yake.
I made the change from a common close to personal with
We are at 1935, guys. Less than 70 more people to follow her.
cheap. I smoke skunk with my peeps all day. Spread love, it's the Brooklyn Wet and Alizé keep me to diss me.
Can you get less than more? We are at 1936. Holy shit.
Got it right now because I never could happen rapping stuff.
Yaani zibebi uko level 35 na backup. Holy mama. Na si mko na pesa kwa hii app.
I was too used to packing gats and stuff.
Mi yangu ilikuwa level 29 na sina haraka.
Now I hustle money close like for the French hoe.
Wanipige risasi ya mkundu wakitaka, kwani wananilisha maumbo wao.
From the Mississippi down to the East Coast, condos
Aya guys, let's go, let's go, let's go. We are at 1937.
seats to
Nataka hii account ifike 2000 guys, right motherfucking now.
there.
Tufikishe account 2000 wapatie unga ya 5K and we move on.
Lunches, brunches, interviews by the pool. Consider
We are at 237, guys. Let's get it 240, 240, 240, 240, 240, 1940, 1940.
school, stereotypes of the black man are misunderstood, and it's still all good.
Guys, we are at 1939. Let's get it 240, 1, 140, 140, 1940, I mean.
And if you don't know,
1940, guys, 1940. 1942. Hey, na mnasikizaga, mnajua. That is why I'm the OG, the O motherfucking to the G, bro. You know what I'm saying?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.